E bwana Juma Lokole uvumilivu umemshinda kwa kitendo ambacho Diamond jana alikifanya kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. So unajua Diamond baada ya kuposti jana ma ex wake wote, kila mmoja kila shabiki yake alikuwa macho yake kodo kusubiria kwamba hao ma ex watajibu nini, au sio? Wengi walikuwa wanamsubiria Zarina Hassan atajibu nini, Wema Isaac Sepetu atajibu nini, Tanasha Donna Oketch atajibu nini, pia Hamisa Mobetto atajibu nini. Sasa miongoni mwa watu ambao macho alikuwa ni kodo kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond alikuwa ni Juma Lokole, au sio? Kutaka kujua kwamba hivi Zari atajibu nini, Tanasha atajibu nini, Hamisa Mobetto atajibu nini. Lakini mpaka sasa hivi Juma Lokole anasema kwamba komenti ya mtu ambaye ameiona pale ni Wema tu peke yake, au sio? Ambaye alisema kwamba you always have a special place in my heart and you know it, kwamba siku zote una nafasi ya pekee moyoni mwangu na unajua hilo, au sio? Moyoni mwa Wema sasa, au sio? Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona kwamba wale watatu wote wamekausha, maana yake Tanasha kakausha, Zari kakausha, Hamisa Mobetto kakausha. And by the way tunajua kabisa kwamba Zari hana access ya kuona picha yoyote ambayo Diamond aniposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vile vile mwanadada Tanasha Donna Oketch na yeye hana access hiyo, au sio? Kwa sababu wawili hawa wote wameshamblock. Sasa sijajua kwa upande wa Hamisa yeye je, ameiona hiyo posti au la hasha? Sasa Juma Lokole baada ya kusubiria kwa muda mrefu na kuona kwamba wawili hawa watatu hawa hawaji kucomment chochote kwenye ukurasa wa Instagram, maybe kutoa shukrani zao au kuandika kichochote kama ambacho maybe Wema kaandika. By the way tunajua kwamba Tanasha yeye aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe fulani wa Kifaransa ambapo niliweza kukuletea maana yake. Vile vile Zarina Hassan yeye pia anasema kwamba I have no time for the small talk but anasema kwamba vision too big, au sio? Kwamba hana muda wa maongezi mafupi, lakini maono yake au vision yake yeye ni ya mbali sana, vision yake ni kubwa sana. Kwa hiyo hana muda mchafu wa kuharibu kwa maongezi mafupi, au sio? Nimeweza kukuletea tafasiri ya huo ujumbe, watu wengi wanasemaje. Sasa Juma Lokole yeye akachukua picha ya mwanadada Hamisa Mobetto, Zarina Hassan pamoja na Tanasha Donna Oketch. Hawa ni miongoni mwa watu ambao hawajajibu sasa chochote baada ya Diamond kwa post, au sio? Yani wamekausha kausha kausha kabisa, kau kau, Waswahili wanasema hivyo. Maybe Esma Platnumz alijibu, lakini pia Queen Darleen alisema nakupenda sana bro. Mama yake Diamond aliweka shukrani zake pale akasema Tiffah wangu mimi ndo moyo wangu, nampenda sana Tiffah. Esma Platnumz alisema kwamba umenifanya nilie sana. Watu wengi wakasema kwamba maybe Esma analia kwa sababu ya vitu vingi ambavyo kashapitia kuhusiana na hawa wanawake wa Diamond, au sio? Juma Lokole kitu ambacho alikuja kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kuposti picha za hawa wadada ambao nimetoka kukutajia, Hamisa Mobetto, Tanasha pamoja na Zari, alafu akaandika kwamba nilikuwa najipa moyo labda hawajaiona posti ya baby daddy wao ile ya Women Day. Ndo maana hawaja comment. Unaona kwamba alikuwa bado anajipa moyo, maybe kwa namna moja au nyingine hawajaiona posti ya baby daddy wao ile ya Women Days. Ndo maana hawaja comment. Akasema kwamba lakini wapi mpaka muda huu manyoya, yani kwamba lakini hamna chochote, yani mpaka muda huu hamna yoyote ambaye amekuja kucomment. Akaendelea kwa kusema kwamba wamekaushia kabisa. Zari sijashangaa, Tanasha naelewa ana machungu ya kutimuliwa madale. Hamisa je, unaona kwamba Zari hajashangaa kwa sababu anajua msimamo wa Zari, au sio? Wote tunajua msimamo wa Zari ni msimamo fulani hivi ambao ni konki sana. Anasema kwamba Zari sijashangaa, Tanasha naelewa bado ana machungu ya kutimuliwa madale, au sio? Tunajua kwamba Tanasha kwa sasa hivi hayuko tena katika mahusiano na Diamond. So huyu na Juma Lokole anasema kwamba najua Tanasha bado ana machungu ya kutimuliwa madale. Je, Hamisa? Anaendelea kwa kusema kwamba kwa Esma anasema kwamba kwa Esma ana komenti, lakini kwa Dai kauchuna, kwamba huyu Hamisa Mobetto kwa Esma Platnumz dadake Diamond penyewe ana comment tu fresh, yani anamposti na nini, lakini kwa Diamond Platnumz kauchuna. Anasema kwamba basi unganeni muunde hata group la WhatsApp, muwe mnamteta baby daddy wenu.
Anasema kwamba jamani, itapendeza sana. Anasema basi unganeni bwana. Zari aungane na Hamisa pia Tanasha watengeneze group la WhatsApp wao wanamteta baby daddy wao ambaye ni Diamond, au sio? Anasema kwamba Juma Lokole anasema kwamba itapendeza sana. Ni maoni ya Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram, na comment za watu nimeona ni nyingi sana ambazo watu wanamwambia Juma Lokole hautaiona mbingu wewe, Juma Lokole acha umama, Juma Lokole sijui nini. Comment za watu ni nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine zimemsakama Juma Lokole baada ya kuonekana kwamba anafuatilia sana maisha ya hao wanawake au hao maex wa Diamond. Vile vile kuna lawama nyingi ambazo kwa sasa hivi zinatembea kwamba kwa nini Diamond hajamposti Jokate au kwa nini Diamond Platnumz hajamposti nani huyo officialini? Kwa nini Diamond hajamposti wa Wolper? Kwa nini Diamond Platnumz hajamposti Hawa? Kwa nini Diamond Platnumz hajamposti Irene Uwoya? Kwa nini Diamond Platnumz hajamposti Penny? Au sio? Ni idadi ya watu wengi sana ambao Diamond analalamikiwa kwamba kwa nini hajawaposti, kwa sababu pia wana mchango kwenye mziki wake, kwa sababu pale kwenye ule ujumbe anadai kwamba hao ndo watu ambao wamemfanya alie, wamemfanya acheke, wamemfanya anasemaje, kwamba wamemfanya achukie, lakini vile vile wamemfanya muda mwingine awe na furaha, au sio? Kwa hiyo amevuka mabonde na milima kwa sababu ya hawa mabinti au hawa wanawake. Tunakumbuka sakata ambalo lilimkuta kwa Hamisa Mobetto, au sio? Walienda mpaka mahakamani na nini, akaumia. So anadai kwamba hawa ndo wamemfanya aumie, lakini wakati mwingine wamemfanya afurahia, kwa sababu Hamisa Mobetto huyo huyo ambaye walipelekana mpaka mahakamani bado amemzalia mtoto. Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ni mwanamke ambaye inasemekana baada ya Diamond kuachana na Zari, Diamond alifanya interview na kuweza kusema kwamba Zari alikuwa anamcheat kutoka na Peter, au sio? Ya yule Peter kutoka kwenye kundi la P Square. So alikuwa Zari anadate naye hata kipindi wapo na Diamond. Na unakumbuka juzi juzi hapa Zarina Hassan aliweza kumposti Peter kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Na watu wakasema kwamba he, umemposti Peter, yani Peter ndo aliyevunja penzi la kwako na Diamond, alafu then bado unampost na nini na vitu kama vile. Vile vile Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye hatujui mpaka sasa hivi kwamba tatizo ni nini ambalo limemfanya Diamond akaachana na Tanasha. Lakini yote na yote, wao ndo wapenzi na wao ndo wanajua mapungufu ya wapenzi wao, au sio? Diamond anajua mapungufu ya Tanasha, vile vile Tanasha yeye ndo anajua mapungufu ya Diamond. Kwa hiyo wengine watabaki tu kama mashabiki, ila hawajui chochote. Mimi ni somo ngiaji sana sana sana, nikakuchosha bure. E bwana, unaweza ukadropisha comment yako hapo chini kwamba wewe unahisi huu ujumbe wa Juma Lokole kwamba hao wanawake inabidi watengeneze grupu moja la WhatsApp ili kidogo wao wanachati wanafarijiana na nini, wanamteta baby daddy wao, au sio? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.